So God bless you, my brother, for attending this service. Sio bure. Si ni kweli? Si tunaweza mpigia makofi kumtia nguvu jameni. Thank you. Sasa yeye amesema ati akiwa hapa anasikia akiwa nyumbani. Anasikia akiwa nyumbani. Wengine wanajiuliza namna gani? Sasa si mumeelewa maneno? Si umeshikanisha? Ehe, yeye sasa anasikia ako nyumbani. Mungu akubariki sana. Nataka tu kufundisha mambo matatu peke yake leo, alafu tumalize, at least hata mimi nikapumzike. Mambo matatu peke yake, alafu tumalize. Na kwa maana tuko katika maombi, kwa sababu tuko katika maombi, nataka kuongea kuhusu mambo matatu ambao utakapo yaunganisha katika maombi yako yatakusaidia sana katika maombi. Utakapo yaunganisha katika maombi yako yatakusaidia sana. Walakini ukifanya maombi bila haya maneno, Mungu anaweza kujibu ndio, kwa maana Mungu ni wa huruma mingi. Lakini kuna kitu maandiko yanasema katika Yakobo ya kwamba the prayer of a righteous man avails so much. So kuna vile ambavyo maombi yako ukiunganisha na hizi vitu yatakuwa so powerful and so effective kuliko kana kwamba haujaunganisha nayo. Jambo la kwanza, when you pray in faith, when you pray in faith, write it down. Utakapokuwa katika maombi, then usiwe si maombi peke yake, bali umeegeza imani katika maombi yako. It is only majibu, yajibiwe ama yajibiwe, maombi yako itakuwa na nguvu sana. That is number one. Number two, utakapoweka neno katika maombi yako, when you pray in word, your prayer will also be very effective. When you pray in word. Na number three, it is when you pray led by the Spirit of God. When you pray led by the Spirit of God. So utakapoweka haya mambo matatu makinifu katika maombi, na sababu kubwa naongea haya maneno ni kwa sababu we are in the season of prayers. Na ndiposa nataka tusiombe kama watu ambao hawana ufahamu katika maombi. Natamani tukaombe kama watu wako na ufahamu, na lazima tutafutilie njia zote ambazo zinaweza kufanya maombi yetu yajibiwe. See, the one thing we are proud about and we are so thankful to the Lord is that we prayed for the rain and God has done it. Na tuliomba katika imani. So ndiposa na wasihi na nawafundisha ya kwamba once unapoingia katika maombi, always include faith. Let the Spirit lead you and pray in your heart. Nataka tuanzie kwa kusoma katika Mark chapter number 11 verses number 24. We are praying in faith. Ndio tunaanzia nayo, prayer in faith. Marko chapter number 11 verse number 24. Marko ama Mark. You may write it down kwa sababu tutaangalia mistari kadhaa. The Bible says, therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. This is so powerful verse. Therefore I tell you, whatever you ask in prayer. So we are talking about a prayer in faith. A prayer in faith. A prayer in faith. Na mimi nakuomba utakapoingia, maanake tulifundishwa about a secret place. Utakapoingia katika mahali pako pasiri na umeamua that today I'm going to pray for this thing. Ninaenda kuombea jambo hili. Kuna jambo fulani una msukumo wake.
na unahisi ya kwamba I have to pray, maybe for church or for your family or for anything. Whenever you go to prayer, usiende kwa maombi ukiwa na shaka. Never doubt when you go to prayer. Never doubt when you are in the sacred place. Because a doubt is a weapon of the enemy. Is a weapon of the enemy. So once you decide to pray concerning something, there will be always a voice that is telling you, oh, unaombea kitu hiki na labda zile zingine hazijafanyika. Unaombea hii na uliombea kitu kingine jana na Mungu hakufanya. Hiyo ni roho ya shaka, hutembelea mtu kila wakati. So Yesu anapotufundisha anasema nini? Anatuambia, ndugu zangu, utakapotamani ama kudecide kuomba na chochote ambacho unataka kuombea, anasema hivi, therefore I tell you. Na nilisema ukiona maneno ambayo yameandikwa na herufi za red katika Biblia, hayo maneno ni Yesu anaongea na lazima tuwe makinifu kuyasikiza. So anasema therefore I tell you. So anatufundisha, whatever you ask in prayer, whatever you ask in prayer. So kwa mfano nikiuliza ni kitu gani hicho unaombea kuhusu? Kwa maana kila mtu, you have a prayer request, a prayer item. Kuna kitu unahisi ya kwamba Mungu nifanyie hii. Ni kipi leo unasema, God, it is unless you do this for me. God, I am praying for this and this and this. What is your prayer request today? What is your prayer request? So this is the teachings of Jesus. Whenever you go to prayer, anasema hivi, believe that you have it. Believe that you have received it. Yani anasema hivi, kwa mfano niseme tunataka kuombea uwanja wa kanisa, si ni kweli? Tusiende kuomba kana kwamba hatuna. Tunapoenda kwa maombi, we pray as if we have already received it. That is what we call faith. That is what we call faith, church. That you believe things that are not there as if they are there. You believe things that are not there as if they are there. That's what we call faith. Imani ni kuamini mambo ambayo hayako ni kana kwamba yako. Hiyo ndio tunaita imani. So anasema ni nini unahitaji unapoenda kwa maombi? Usiwe na shaka, amini umepata. Amini umepata. So this is not for ordinary people. This is for extraordinary people. This is for crazy people. Because tell me like how tunaenda kwa maombi tukiambia Mungu tunahitaji pesa ya kukodesha ama kununua uwanja wa kanisa. Alafu uniambie, alafu tukitoka pale kwa maombi tunaenda kana kwamba we have already have it. Mtu wa kawaida atakuangalia kuulize, brother, how can you say that you already have it and I cannot see it? So these are not for ordinary people. Maanake maandiko nasema in the book of Hebrews chapter 11, it talks about faith, faith, faith. Na inatufundisha kwamba watu waliamini na Mungu akawafanyia. So imani inafanyika hivi. Kwa mfano kwa hii glass, nikiomba Mungu ya kwamba hii ikawe chai, ninapoomba mimi ninaamini ya kwamba si maji, tayari ni chai. Lakini mtu wa kawaida akiangalia atadhania kwamba ni maji nimeshika. Lakini imani ni kusema ya kwamba nimeomba ikuwe maji, na hivyo ndivyo, sina shaka. So utakapoikunywa na uamini that this is what I'm drinking it, that is what I'm talking about, faith. Na imani inatokea katika roho, inatendeka katika mwili. So whenever you go to prayer, usiwe na shaka. Wewe kuoga na imani kila wakati ya kwamba what I'm praying, God has already heard me. How can you pray if you think that God does not hear you? Utakuwa mtu wa maombi aje ukiwa unaombaga mtu Mungu ambaye unaonaga kama hajibiki? You can never be a prayer person. Na ndiposa watu wengi wanachoshwa na maombi, kwa maana wanaomba maombi wanakosa kuona majibu yao. It is until you believe that whatever I'm praying, God has already done it.
Imani ya kwamba Mungu naongeleshanga sio kiziwi, anasikizanga. So I'm teaching someone that whenever you go to pray into prayer, always pray with faith. In faith. Always pray katika imani. Usiwake na shaka. Wewe juaga ya kwamba kama kuna mtu Mungu anasikianga, sio mwingine, ni mimi. Na kila ninaombanga Mungu anasikianga. So we are crazy people when it comes to prayer. And we do not just pray, we pray in faith. Na mambo ambayo tunaombea kwa imani, tumeona Mungu akifanya. Tumeona Mungu akifanya. Tulikuwa hapa Friday. Na tulipoingia tu kwa kanisa, jameni, mvua ikagonga mabati mara mbili mara tatu. Mke wangu akasema hiyo venye imegonga hii maombi tunaona tukiomba peke yetu. Hiyo yani unajua tumeingia saa 4 na mvua imeanza kunyesha. Lakini nikamwambia hata kama tuko wawili, we are going to continue in prayers. Na nikahakisha machine na nikaweka wimbo. Na hapo hapo matata mvua yenye ilikuwa inataka kunyesha ikasimama hapo hapo mpaka watu walipoingia, mpaka masaa ya saa 9 ndio mvua ilianza kunyesha. So ndio nasema wapendwa, usiwe mtu wa uoga kila wakati ya kwamba unaombanga na hujibiki. I'm urging you, brothers and sisters, be a person of faith. Always include faith in your prayers. Anasema ati believe you have received it. Believe you have received it. Believe you have received it. Ati amini tayari uko nayo. Alafu anasema and it will be yours. It will be yours. So it is until ukuwe na imani ndio mambo itafanyika Kristo. You have to raise something. You have to raise your faith. Na sio faith na kujua ya kwamba tayari imefanyika na tayari itafanyika. Unajua kwa nini Yesu alikuwa anafundisha hivi? Kwa maana wanafunzi wake walipita siku moja tu. Yesu akipita na wao akiwa anasikia njaa, akaona the fig tree na ambayo haina matunda. Yesu akaitamkia, akaiambia kuanzia sasa hakuna mtu atakula matunda yako. The following day wanafunzi wa Yesu wakipita wakaona ule mti Yesu alionena umekauka, na wakamwambia, hebu angalia ule mti uliolaani umekauka. Yesu akawaambia, ndio akawaambia, hata nyinyi mnaweza fanya zaidi ya hivi ikiwa tu mtakuwa na imani. Na ndio nawafundisha akawaambia, sio mti peke yake, hata chochote mtakachoomba mkiwa tu mko na imani, mtaomba na itakuwa inafanyika, itakuwa yenu. So Church of God, Remnant Worship Center, do you believe in our prayers? Niambie yes or no. Do you believe in our prayers? So mnaamini today, if only we can not only to lease, tukiomba Mungu atupatie uwanja, God can do it. It will be ours. Hapo ndio tunaweka, hapo ndio kunakuwa confusing kidogo. Blessed be the name of living God. That is how God is, Jesus is teaching. Ya kwamba if only you can speak to the mountain, a mountain inaweza ong'oka iende kwa bahari. Hebu imagine leo wewe ukisimamisha useme Mount Kenya nimekutuma Ukambani. Wameteseka sana na kiangazi. Hiyo inawezekana Mama Chalede? Useme nyinyi watu wa mlima mko na maringo sana. Nimeng'oa huo mlima, nimeupeleka kule Kazozweni. Watu wakafurahia mvua. Can you be that crazy in faith? Na Yesu anasema imagine it is possible. It is possible. Nimeona mahali jana kule Mombasa watu wanateta sana, wanashangaza sana kwa maana kuna mvua ilinyesha jana na ilikuwa inanyesha mahali pamoja.
Mahali pamoja tu. Tuseme kama ni Mwiki, inanyesha tu hapa tu, kwingine hakuna mvua. Hebu imagine that. Yaani mvua inanyesha kwa shamba moja tu, kwa mtu mmoja tu, mahali pamoja tu. Imagine wewe mwenyewe unaweza sema mvua inyeshe kwako. Na inyeshe. Mnaniangalia kama ni mimi niko kwa imani peke yako. Lakini ni sawa tu. Hebu tusome katika John chapter number 15 verse number 7. A prayer in word. John chapter number 15 and verses number 7. Unaweka mstari hapo. John chapter number 15 verse 7. Inasema, if you abide in me and my words abide in you, ask whatever you wish and it will be done for you. Yohana 15 mstari wa 7. I'm talking about a prayer, a praying according to the word of God. John chapter 7 verse 15 verse 7. If you abide in me and my words abide in you. So it's very interesting and ninapenda neno la Mungu sana. Wakati wote unaenda katika maombi shiko, kila na labda unasikia kuna uzito katika maombi, because prayer is hard. Prayer is work. Wapendwa, prayer is work. Ask me, prayer is work. Na inahitaji kujihitaji. You have to pull your socks. Prayer is work. So inasema hivi, because you may go to prayers na uombe maombi ambayo haina effect. So for you to be effective in prayer, whenever you go into prayers, anasema usishindane sana. Just abide in me. Abide in me and in my words. If you abide in me and in my words. So in other words, using'ang'ane sana. Just abide in him. In him ni nani? Abide in him ni Kristo. Abide ndani ya ingi, jiunganishe ndani ya Kristo. Alafu sio kujiunganisha tu, jiunganishe katika neno lake. Na anasema utakapojiunganisha, ask whatever you wish and it will be done for you. It is very simple. You want your prayer to be answered today, brothers and sisters. You want your prayers to be answered today. It is only if you abide in Christ and abide in his word. Unapoingia katika maombi Chris, using'ang'ane sana. Just read one scripture. Soma tu neno moja. Alafu katika hilo neno omba kulingana na hilo neno. Utakapoomba kulingana na hilo neno, hilo neno itakupeleka katika viwango ambavyo wewe kwa uweza wako haungeweza. So hilo neno itakusaidia, maanake you will pray according to that word. Na hiyo neno inasema utakapouliza chochote ukiwa katika neno hilo, ndio Mungu atakapokufanyia. So you want your prayer to be answered today, be a man of a word. Usiingie tu kwa maombi. Soma mstari mmoja. Siku moja nilikuwa kwa maombi na nikawa nimeng'ang'aniwa sana, sina breakthrough katika maombi. Yaani najaribu kuomba nasikia sina maneno kabisa. Maneno hakuna ya maombi. So nikasoma neno moja katika Mungu anasema usiombe tu, omba katika neno. So nikaambia Mungu nataka nisaidie na neno nitakapoomba nalo. So nikaingia nikasoma, Mungu akanielekeza katika Yohana John chapter 8.
Ambapo ni yule mwanamke ambaye alipatwa akiwa katika hali ya uzinzi na akaletwa mbele ya Kristo, na watu wakakusanyika wakitaka kumpiga na mawe. Maandiko nasema kwamba Yesu akaanza kuandika chini na watu wakafanya nini? Watu wakatoroka. So niko katika mlima na Mungu ameniletea hiyo neno ya kwamba nilipo watu nikajiuliza nami jameni, na hii mahitaji yangu, hii neno inasema nini? Kwa maana kwa kweli unajua saa zingine unahitaji neno linakubembeleza ili kwamba uingie katika kuomba. Lakini Mungu ameniletea neno ambalo ni mwanamke amepatwa katika uzinzi, alafu Yesu amemsamehea, watu wametoroka. So nikakosa maana katika hilo neno. Nikaendelea kuomba, nikaambia Mungu basi nipatie ufunuo katika hili neno. Ndio Mungu akanifunulia katika hili neno ya kwamba unaona huyo mwanamke hukumu yake ilikuwa tayari imetoka. Manake kulingana na sheria alikuwa auawe, ukipatikana katika kitendo mshahara yake ni kifo. So mwanamke alikuwa tayari ametolewa mshahara ya kuuawa. Lakini Yesu alipokuja alifanya nini? Yesu alipokuja aliondoa ile hukumu ambapo wanadamu walikuwa wameweka, sheria ilikuwa imeweka. Alafu Yesu akamsamehea. Watu wakamwangalia, watu wakaondoka. Manake huruma za Mungu zilikuwa juu yake. Niko katika maombi, ndio Mungu akaniambia, do you know it is the mercies of the Lord that spoke over this woman? That's why this woman, because her judgment was already released, but the mercies speaks over the judgment. So nikapata ufunuo zaidi na nikaanza kuingia katika maombi nikiambia Mungu, kumbe wewe Mungu, you are the God of justice. You are the God of mercy. You are the God of mercy. Wapendwa, niliomba for the next 2 hours nikiambia God how merciful you are. Kumbe mtu ambaye ametolewa hukumu, mtu ambaye anastahili kuuawa, akiletwa kwako, wewe ni wa huruma. That's why I got breakthrough ya maombi. Lakini nilipata namna gani? It's until I abide myself in the word of God. So whenever you go to pray, don't just pray. In fact, I urge this church, usiwahi kuomba at your own time without reading just a scripture. Usiwahi kuingia katika useme pastor niko kwa fasting na hakuna mstari wa maombi unakuelekeza. Always have a scripture that leads you into prayer. Because it's through that scripture that the word and that the prayer will be so effective. It is until, unajua ni kwa nini? Because this, it is not just the word of God. This word, it is God. The Bible says in John chapter number 1, in the beginning there was Word, and the Word was with Jesus, and the Word was God. So this is not just the Word. This is God. So once you decided to abide in Him, He will grow in you and He will do His will in you. Na atafanya kile ambacho unahitaji. Am I teaching someone? Church, am I teaching someone?
Yes.
So to abide, it is like wakati kuunganika ni kuungamana kabisa. Ni kuungamana kabisa. To abide is kushikana kabisa. Kwa mfano, mbeleni nilikuwa kijana na mke wangu alikuwa msichana. Wakati ule angeniitisha kitu nikikuwa na question mark, nikijaribu kusema ama huyu ni gold digger. Akiniambia nataka kushuka nywele na sijamuoa, hiyo nao ni another story. Kwa sababu bado hatujaoana. Najaribu kufikiria who is she. Sisemi alikuwa ni chama za nywele, nasema kwa mfano. Walakini wakati ambapo tulioana, tuliunganika pamoja in blood. Na tulipounganika pamoja, leo hii akiniambia anataka kushukwa, I don't, sichukulii tena kama vile nilivyochukulia kama kijana. Kwa maana saa hizi Tumeunganika kuwa mwili mmoja. Mwanyita. Sasa hivyo ndivyo Kristo anavyosema. Utakapounganika na yeye, chochote utakapomuuliza atakufanyia. Why? Because you have abide in him, and not only in him, but in his words. In his words. Amen. So in your prayer always be led by the word of God. Tunakuja hapa every Friday. Kama Friday, last Friday kwanza hii ile ingine ilipita. Tuliomba for the next 2 hours tukiongozwa na Psalms 107. Tulikuwa tunaomba, tunafika mahali tunanyamaza. Namwambia let us go back to the scripture. We read the next verse. Tunasoma the next verse. Kila mtu anapata ufunuo according to that scripture. Na ukipata vile Mungu amefanya ama vile Mungu anataka, you will go deeper in prayers because you are not being led by your mind. You are being led by the might of God. That is the word of God. Let's go to the book of Jude. Hii nayo najua mtaitafuta. Jude chapter 1. Haina mistari miwili. Iko na mistari mmoja. Ukitaka kufungua Jude, fungua Revelation. Alafu uanze kurudi nyuma. Funga Biblia, anza nyuma sasa. Anza nyuma sasa. Hallelujah. We glorify you, Jesus. Jude 20. Jude 20. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Tuko hapo. Andika, tuko katika when you pray being led by the Spirit of the Lord. Nimesema ni mambo matatu: prayer in faith, prayer in word, and being led by the Spirit of God. So tuko hapo wakati ambapo unaongozwa na Roho wa Mungu katika maombi. The Bible says, but you beloved. Jude 20. Jude 20. Ukisikia Jude 20 ujue ni Jude verse 20. Manake Jude it is just verse 1, chapter 1. So inasema hivi, but you beloved, building yourself up in your most holy faith. Building yourself up in your most holy faith. Building yourself. Inaposema building yourself in your most holy faith, sitaki kukaa hapo sana, lakini niseme hivi, unaona mambo ya imani. Imani iko na viwango. Kuna viwango vya imani. Faith has measures and we are blessed differently. Because at a point, faith is a gift of the Holy Spirit. So faith has measure. Na faith will grow wakati ambapo unaona majibu ya maombi kwa macho. Kwa mfano today if tunaomba Mungu atupatie kitu fulani kwa kanisa, na tuseme by Sunday we shall have it. By Sunday we shall have it. Imani ni kuamini ya kwamba itakapotendeka Sunday, kuna imani ya mtu hapa kwa kanisa itajengeka. Kuna kiwango cha imani kitainuka kwa sababu umeona tulitamka and it has come to pass. Tumesema na it has come to pass. So always I want to challenge you in this. Always unapoangalia kwa nyumba yako, kila wakati kuwa mtu wa kutamkia hata nyumba yako. Unatamkia vitu kwa nyumba yako kwa imani. Unatamkia vitu kwa maana at a appointed time, the way you speak in faith, itakapotendeka imani yako itakuwa imeinuka viwango, kwa maana haitakuwa vile imetendeka, kwa maana you spoke and it has come to pass. So always be a person of speaking of impossible things. The Bible says Sarah was an ordinary person like me and you. And she believed. And through her faith, she conceived.
Mimi na wewe. Na akaamini na kwa imani akapata mimba ya mtoto. So hata wewe leo hii you can receive whatever you want if only you believe. I don't want to talk about that again, but let's go to the next. And but you believe, you beloved, building yourself up in the most holy faith. And do what? And do what, church? Tuko hapa chapter 20. But beloved, building yourself up in your most holy faith and praying in the Holy Spirit. And praying in what? In the Holy Spirit. So kuna maombi, yes. Lakini kuna maombi ambayo huongozwa na Roho wa Mungu. There is this kind of prayer, another prayer. Like I may wake up usiku huwa naamka. Saa zingine naomba, saa zingine nasoma neno, saa zingine natulia, I meditate. But there is this kind of prayer ya kwamba sio ya mtu kutaka, bali ni ya kuongozwa na Roho wa Mungu. Ni maombi ambayo you have allowed the Spirit of the Lord to lead you. You have allowed God. Because the Bible says in Romans chapter 8 verse 26 that he is our helper. He helps us in our weaknesses. Katika udhaifu wetu anatusaidia. Na he prays for us. He intercedes for us. So there is this kind of prayer ambapo sio kupenda kwako. Yaani unatembea hivi. Do I tell you something? Do I tell you something? Unaona, let me show you something practical thing. Siku ya Friday, siku ya lini? Ya Friday. Siku, no, nitaanzia Monday. Si ndio tulikuwa maombi Githurai. Monday nikakutana na pastor fulani ambaye huyo pastor ni cousin wa my cousin, lakini upande wa mama yake. Tunashika. Akaniambia nilikuwa kuona auntie na nikaona vile anaendelea, ambaye ni mama yake. So katikati ya wiki nikawa na mzigo wa mama yake. On vile unaendaga ukikumbuka kitu, unaona? On Friday nikapigiwa na another aunt. Akaniambia unaendelea namna gani? Nikamwambia tuko hivi, tuko hivi, tuko sawa. Kuna vile alivyokuwa anataka. Lakini akaniambia na mkikumbuka mkumbuke auntie yenu ambaye ni mama yake. So tena ule mzigo ambao nilikuwa nimewekewa ukarudi tena ndani yangu. So kuna vile ndani yangu nilikuwa nasikia. Lakini sasa ikakuwa confirmed through two people. You get me? Na tena the third person, unaona hata yeye mtoto wake amekuja kwa kanisa. Mnaelewa kile nasema? Kwa sababu mama yake. So that's what I'm talking about. The burden. That's the burden I'm talking about. Ya kwamba unapoongozwa na Roho wa Mungu, kuna mambo utakapoombea na sio kwa kupenda kwako, bali utaombea kwa maana ni Mungu anakuongoza. When the Spirit of the Lord is leading you, number one, he will give you a direction on what to pray about. Unajua kuna watu hapa saa zingine napendaga kuombea, lakini nikitamka maneno mawili nasikia natoa mieo, nasikia nimechoka. Imagine, na sijui hata mke wangu ako hapa ni mshuhuda. Saa zingine tunasema tunaombea kitu fulani, tunapata tumesahau. Sio kupenda, imagine. Ni kwa maana Roho wa Mungu hatuelekezi kuombea mtu kama kuombea hiyo. Lakini wakati Mungu anapokuelekeza, wakati Roho wa Mungu anapokuelekeza, he gives you direction on what to pray about. Anakupa mwelekezo. Unapata tumeandika vitu hapa, lakini sio vitu, sio vile tumeombea. Sio vile tumeombea. Tumeombea vitu contrary na kile tulitamani kuombea. Kwa maana tu hatujiongozi. Tumeallow the Spirit of God to lead us. And when the Spirit of the Lord is leading you, he gives you the direction on what to pray about. He will always guide you. Atakuonyesha, ule wachana, you are wasting the time.
Huyu wachana na yeye, amepotoka, wachana na huyo. The Spirit of the Lord will give you a direction. He will guide you. He will lead you. Amen. Atakupa mwelekeo. Ni nani utaombea? Ni nani unaombea? Ni nini unaombea? When and how? Where? The Holy Spirit will always guide you. He will give you a direction. When the Spirit of the Lord is leading you, number two, you will not just pray. Hautaomba tu, Chris. You will pray according to the might of God. Kwa maana the Bible says God is spirit. God is spirit. And for us to have a breakthrough in prayer, we must allow and pray in spirit, in spirit, in spirit. So you will pray according to the will of God. Na unapoomba kulingana na mapenzi ya Mungu, hauombi kubahatisha. Unaomba kile ambacho unastahili kuombea. Unaomba kile ambacho unastahili kuombea. Wakati Roho wa Mungu anakuelekeza kuomba, he will always atakupea mzigo. He will give you a burden. He will give you a burden. Ni siku gani hapa? Ni yesterday. Is it yesterday? Yesterday tulikuwa tunaombea, tunakumbuka Shiko. When was this? Was this yesterday or yesterday but one? Yani Roho wa Mungu anapokushukia, unapata mzigo wa kuombea mtu. Unapata mzigo wa kuombea mtu fulani. Tulikuwa hapa kwa maombi, tukapea ndugu yetu nafasi aombe. Anaitwa Hesbon. So alipoanza kuomba, nikamsikia ameomba, ameomba. Na yule mtu anaombea hata sio rais, anaombea mtu mwingine anayetaka kupigania kiti cha urais pia. So unajua ni mzigo amewekewa, na si mara ya kwanza, ni mzigo amewekewa ya kusimama na huyo mtu. Siwezi mlaumu, amepokea burden to pray for that person. Do I tell you something? Unajua kuna watu wanapeagwa mzigo hata wa kuombea hii kanisa, na si wa hii kanisa. Niliwaambia kuna mtu nilipigia simu akaniambia, "Pastor, nakuombea na kuombeaga sana, Mungu akupatie watu wachache ambao watakuwa wanasimama na kazi ya Mungu." Nikaweka simu loudspeaker, nikaambia mke wangu, "Sikiza, sio mtu wa kanisa, lakini Mungu amempea burden ya kusimama na kanisa." Hivyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Unajua hapa unaweza lala na useme hautaomba, lakini Roho wa Mungu anatumanga watu wa kusimama na kanisa lake. Hiyo ni imagine, that's how Holy Spirit anafanya. Wakati wewe umejitoa kuombea wengine, naye Mungu anatoaga wengine kukuombea. So Roho wa Mungu anakupeaga burden. He gives you a burden. Unapata usiku naamshwa, yaani Mungu ameniamsha kuombea mtu fulani. Nimeacha usingizi wangu nikumbuke mtu fulani. Hivyo huo ni Roho wa Mungu. Anakupea mzigo, shikilia mtu fulani, ombea mtu fulani, hata anaweza kuambia msupport mtu fulani. Hiyo ni jukumu yako, si yako, ni ya Roho wa Mungu, sio kupenda kwako. Unaelekezwa na Roho wa Mungu. So the Holy Spirit will always give you a burden on what to pray about. Kuna rafiki yangu kila wakati anatutumianga ka message kwa messenger. Ananiambia, "Pastor, I always pray for you." Na ni mtu kuonana naye labda miaka 10 imepita. Lakini kwa maana ananiona kwa Facebook ama kwa TikTok, anapokea the burden to pray for us. So that is the work of the Holy Spirit. He gives you a burden to pray. For instance, on Friday, we had a big and announced a big prayers. Did you came? Wewe ulikuja kwa hiyo maombi? Si unijibu? No, wale ulikuja. But imagine kulikuwa kumejaa. Kulikuwa na glory fulani. Do I tell you something? Yet we prayed until we prayed. Tuliomba tukazama katika maombi. Na wewe haukukua. So hiyo inamaanisha nini? Kwa maana mimi huwa najitoa kwenda kwa wengine kusimama kwa hiyo nafasi. Naye wakati ambapo naitana maombi, naye Mungu anapea wengine nafasi. We had one testimony. Mtu mmoja akatuambia, "Pastor, mimi this is my first time in life Alirudia mara mbili. Bibi yangu kuniamsha twende kwa maombi. It is my first time in my life. Na ni mchungaji. Yaani ati mke wake ndiye anamsukuma wakuje kwa maombi ambayo tulikuwa nayo. Na mke wake hajawahi kumwambia mambo kama hiyo. So inamaanisha nini? Yaani God anapea watu wengine burden to stand in gap mahali ambapo hakuna mtu mwingine. Hiyo ni kazi ya Roho wa Mungu. Hiyo ni kazi ya Roho wa Mungu. Na kanisa hili huwa tunaongozwa na Roho wa Mungu. So huwa tunaachilia Roho wa Mungu achukue nafasi. So huwa tunakuja mostly na Mama Isaac. Lakini Mama Isaac alikuwa nyumbani. Alikuwa ako shago. But God sent someone. Si tulikuwa na dada yetu Tina, akatoka all the way from Ruai. Akashikilia ile jukumu. Mama Isaac huwa anashikilia usiku. That is the work of the Holy Spirit. If only this church you can allow the Holy Spirit. Ambia Roho, in my prayers lead me. In my prayers direct me. In my prayers guide me. I tell you, Church of God, hatutahubiri kung'ang'ana, hatutahubiri kuchoka, hatutaomba maombi ambayo hayana matunda. We shall be praying and the Holy Spirit will be leading us. Ephesians chapter number 6 verse 18. The Bible says, pray and bring your supplication to the Lord. Pray in spirit and again pray. Yani Roho wa Mungu anatuambia kwamba tuombe kila wakati, tukileta mahoja zetu mbele za Bwana, na kila wakati ombeni, sio katika mwili lakini katika roho. Pray in spirit. So always, whatever you want to pray, is that the will of God? Unajua kuna watu wanatukwazanga sana hata katika kanisa. Saa zingine unaweza kusema God, huyu atajua nimeitwa namna gani, atajua niko na mafuta ya Mungu. Lakini unapoona kuomba mafuta ionekane, is that the will of God? Church. Hiyo Mungu anataka aoneshane mafuta inafanya kazi namna gani? Is that the will of God? So mtu amekutukana leo na mtu amekuwekelea kitu, mtu amesema wewe unafanyaga, na useme na huyo ataniona, kila nitakachomuombea. Huo ndio mapenzi ya Mungu. Is that the will of God? Saa zingine huwa nashika mke wangu, achana na hiyo. Nikiona ina pressure imepanda, namwambia achana na hiyo. Wachana na yeye, leave her. Hata mimi saa zingine akiona pressure imepanda, that is not the will of God. Let's pray. Roho wa Mungu atuongoze na mambo mengine God will revenge on us. Sio kwetu kuenda ambacho kwa ajili ya hasira, kwa ajili nimekasirika, kwa ajili mtu amenitukana, kwa ajili mtu No, that is not the will of God. Siku ya Wednesday nikawa nimejaribiwa na jaribio la kimaajabu. Nikaingia katika YouTube na nikaanza kuomba. Shalabayanda. Sijaanza bado. Nikaanza kuomba. Shabababaya. Mtu mmoja akakuja hapa akakomenti ya kwanza, akaniuliza, are you a gay? Nakwambia nikasikia nimekwazika. Yaani hata haoni ni kuomba naomba. Na akarudia, where are you from? Nikasikia nimtukane. Lakini nikaona this is distraction. Nika delete that message. Na nikaendelea tu na maneno yangu. So kile najaribu kusema ni kwamba saa zingine huwa mambo inatokea ili kwamba ikukwaze. Na inapokukwaza, unapoondoka katika the will of God, unakuwa sasa hauongozwi tena na Roho wa Mungu, unaongozwa na mwili. Kwa maana hasira imepaa. Na hasira ikipanda unatukana, unaambia mtu, wewe utaniona mimi ni nani? What a question are you asking here? Don't you this is the platform of the servant of God? Oh my God. Last thing nitakalosema. When you pray in spirit, the Spirit will always empower you. He will always empower you. He will give you power. He will give you strength, because that is his work. The Bible says the kingdom of God in First Corinthians, it is not about words, but it's about power. So once you pray in spirit, yule mtu huempower mtu ni Roho wa Mungu. At a time huwa naamka tu na nikiketi kwa kiti kile nasikia kwa kweli siwezi kuendelea katika maombi, siwezi. Siwezi endelea. So ninaposhindwa hivyo, nachukua Biblia naanza kusoma, ama labda niko na kitabu nataka kustudy, naanza kusoma hiyo kitabu. Ninapoendelea najipata ya kwamba mtu aliamka saa 9 na alikuwa na udhaifu wa kulala, wa kuomba. Unapata mwishowe nina hata hiyo usiku sijalala mpaka 6. Kile kinakutia nguvu nini? What does this empowers you? It is the Spirit of God. Do you know why sometimes unapoabudu hapa unasikia uketi, unatoka nje hakuna kitu. Hata unatoka unaketi hauna, kwa maana hakuna nguvu za Roho wa Mungu ambazo zinatawala ndani mwako. Kwa maana nguvu zinaposhuka zinakutia morale. You continue praying without ceasing. That's why the disciples of Jesus could not pray for an hour, because they were not yet empowered by the Spirit of God. And the Bible says in the book of Acts chapter number 1, chapter number 2, verse 18, when the Spirit came upon them, they began to pray, and people could look at them and see the thief. They were drunk. But Peter stood and said, "Listen to us, brethren, at this hour." Hawa watu ambao hawangeomba for 1 hour, walipojazwa na Roho Mtakatifu, walianza kuomba non-stop. Watu wakaona kama wamelewa. Watu ambao hawangeomba Chris for 1 hour, walipojazwa na Roho Mtakatifu, they could pray non-stop because they are empowered by the Spirit of God. So whenever you go to pray, always ask the Spirit to give you direction, to guide you. Na anapokuongoza unapata kile unachotaka kuombea. Sio kwa mwelekeo wako kwa kibinafsi, bali unaelekezwa na Roho wa Mungu. Are you learning something? Hayo ni mambo mangapi? Mambo mangapi nimesema? Jambo la kwanza nikasema unapoomba omba katika imani. Jambo la pili, omba katika ndani ya neno. Na jambo la tatu, omba ukielekezwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Hayo mambo matatu yazingatie katika maombi yako. Yazingatie katika maombi yako. Na kumalizia niseme hivi, the Bible says Elijah was a man like us. And he prayed for 3.5 years. Na hakukunyesha. Sasa wewe ni nani? Kama Mungu angekupea nguvu, una uweza wa kusimamisha mvua kama ama kusema inyeshe. Kwa maana Mungu akikupea nguvu. Ishadaruzi kayanda. Hebu tusimame kwa miguu yetu. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Kwa dakika moja tu nataka tu the Bible says tunaposikiza neno ni vizuri hilo neno likafanye kazi katika maisha yetu. So kwa dakika moja ninapokaribisha praise and worship for a minute, we think about the word of God, we meditate about the word of God, and I know the word of God will be powerful in us. Na najua kwamba si mahubiri tu haya leo, si mahubiri, mafundisho haya yatakuwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Maombi yangu. Thank you Jesus. Kwa dakika moja tuambie Bwana tusaidie, tusiombe tu kwa ukawaida, bali tuombe kulingana na mwelekezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.